Pasaka tulijifunza hapa pamoja katika zile sherehe za Pasaka, tulizungumzia aina tatu ya Pasaka, na wale ambao ukihitaji kitabu utasoma katika kile kitabu utakuwa kwenye Mzee Mosha. Nilifasiria kwamba zile sherehe saba ni kalenda ya kinabii kwa ajili ya kanisa, na nikasema zile sherehe tatu za kwanza ni sherehe ambazo zinahusu Yesu Kristo na kanisa, na nikasema sherehe ya Pentekoste imejitenga peke yake, na zile sherehe tatu za mwisho ni Yesu Kristo pamoja na Israeli, na hiyo ya mwisho pia kanisa pia itatajwa. Lakini tukasema kwamba sherehe ya Pentekoste ni sherehe kubwa sana ambao kanisa mara nyingi wanaichukulia kawaida, lakini namshukuru Mungu kwa sababu naona makanisa mengi yameanza kuamka kurudilia. Maana zamani sio wakati tumeokoka, ile wiki ya Pentekoste ilikuwa sio wiki ya kawaida. Watu walikuwa wanajiandaa na walikuwa wanakutana na mambo makubwa, na naamini pia wiki hii tutakutana na mambo makubwa. Haleluya! Na tayari tulianza jana. Sasa tulikuwa tunazungumzia Pentekoste maana yake nini? Tukajifunza jana tukasema kwanza, katika Agano la Kale hamuna jina, hamuna ili neno Pentekoste, lakini ni sherehe ilikuwepo. Ili neno Pentekoste limepatikana katika Agano Jipya. Tukasema katika Agano la Kale ilikuwa inaitwa sherehe ya majuma, maana ilikuwa inafanyika baada ya wiki saba, wiki saba baada ya Pasaka, ina maana ilikuwa ni siku 49, lakini baada ya kufuata siku ya 50 hii sherehe ilikuwa inafanyika. Nilifasiria, nikazungumzia pia katika kufasiria jana, nikaeleza pia ni sherehe ya mavuno. Nikaeleza pia sherehe ya Pentekoste. Pentekoste ni neno la Kiyunani, neno la Kiyunani maana yake 50, maana yake siku ya 50. Pentekoste, siku ya 50 ni sherehe ambayo ilikuwa inafanyika siku ya 50 baada ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema kwetu sisi kanisa, ukiangalia katika Agano la Kale, wakati wao Israeli walikuwa wanasherehekea siku ya Pentekoste, pia walikuwa wanakumbuka ujio wa Torati. Wakati Musa alipokea Torati kutoka mlima Sinai, wao walikuwa wanaikumbuka pia kuisherehekea katika siku hiyo. Lakini sisi kanisa hatusherekei, hatukumbuki Torati, maana kwetu pia tunasherehekea pia neema ya Mungu. Haleluya. Maana tulisema hiyo siku na tukawa tumesema nini jana Jumapili, tukawa tunazungumzia Pentekoste kwetu pia ni sherehe inayotukumbusha ujio wa Roho Mtakatifu rasmi. Haleluya. Ina maana Roho Mtakatifu katika Agano la Kale alikuwa bado anatumika na ofisi tatu. Alikuwa anatumika na manabii, anatumika na wafalme pamoja na makuhani. Especially kulikuwa na matukio mengine kadhaa ya kipekee ambayo Roho Mtakatifu alitokea sio kwa wakati wote. Ina maana yawezekana mfano alimgusa Besaleli yule ambaye alikuwa anaunda vyombo vya kanisani. Roho Mtakatifu alimtumia kwa ajili ya kazi maalum. Yaani kuna zile kazi maalum katika Agano la Kale na watu maalum tu walitembelewa na Roho Mtakatifu kwa kipindi fulani tu. Lakini katika Agano Jipya, maana Yoeli alikuwa anatabiri kwamba katika hiyo siku Mungu atamimina Roho wake juu ya watumishi wanaume na wanawake. Na ndio maana ukiangalia wakati Petro aliposimama, watu wakaanza kushangaa, ni nini hii? Jina la Bwana libarikiwe. Maana siku alikuwa anashangaa ni nini hii? Hiyo siku ambayo alikuwa anashangaa ni nini hii, Petro akasimama, enyi watu msishangae, hiki ndicho Yoeli alichokitabiri kitakachotokea. Ina maana kilitabiriwa, lakini siku ya Pentekoste ilikuwa ni utimilifu wa ahadi ya Mungu. Ilikuwa kwamba ni Roho Mtakatifu alishuka rasmi kwa mwanadamu na akuchagua kabila, akuchagua jinsia. Ina maana yeyote yule ambaye ameokoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ni yeye ambaye anapokea yule Roho. Haleluya. Ni yeye ambaye anaishi yale maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu nikaanza kuzungumzia nikasema, kwa nini sherehe ya Pentekoste? Kwa nini? Nikasema jambo la kwanza, sherehe ya Pentekoste ni muhimu kwetu kwa sababu gani? Ni utimilifu wa ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Ina maana Pentekoste, wa Pentekoste ni watu ambao wanatakiwa kujua kwamba Mungu ni mwaminifu, yeye ambaye anaweza kutimiza ahadi yake ndani ya maisha ya mwanadamu.
Ina maana ahadi ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu haiwezi kutimilika bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Acha niseme kitu kimoja. Unajua Biblia inasema Mungu aliumba dunia kwa neno lake. Na wakati Mungu alipokuwa anaumba dunia kwa neno lake, Biblia inasema Roho Mtakatifu alitulia juu ya vilindi vya maji. Kwa nini Roho Mtakatifu alitulia juu ya vilindi vya maji? Ni kwamba ile neno itakayotamkwa na Mungu ipate kuvaa mwili. Na ahadi ya Mungu ndani ya maisha yako ni neno special katika maisha yako, na hiyo neno special katika maisha yako haiwezi kutimilika bila uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Kinachosababisha unaishi ahadi ya Mungu ni kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Na ninaamini ya kwamba tutaenda deep sana kwa uwezo ambao Roho Mtakatifu atatusaidia katika wiki, tutajifunza vitu vingi. Na nikasema jambo la pili, kwa nini Pentekoste? Pentekoste ni uzinduzi wa kanisa. Kanisa ilizinduliwa na kuanza rasmi siku ya Pentekoste. Na nikasema kuna watu wanaweza kunichallenge kidogo. Wengine wanasema kwamba kanisa ilizaliwa siku ya Pentekoste. Kanisa kuzaliwa siku ya Pentekoste. Kanisa imezaliwa siku ya Pasaka. Maana wakati Yesu amekufa msalabani, alipochomwa mkuki ubavuni, damu na maji ilivuja. Acha nikupeleke mbali. Maana tuna Adamu wawili. Kuna Adamu wa kwanza anaitwa ni nafsi hai, na Adamu wa pili ni nafsi inayoisha. Ili Mungu ampe Adam mke wake, Biblia inasema alimlaza usingizi mzito, akapasua ubavuni, akatoa mfupa ubavuni, akamuumba mwanamke na akampa Adam. Sasa Adamu wa pili anaita usingizi, anaita mauti ni usingizi. Na maana alipokata roho msalabani, naye akachoma mkuki ubavuni, damu na maji katiririka. Ilipotiririka, hapo ndipo alipoizaa kanisa. Na kanisa ilipozaliwa ilisubiri siku ya Pentekoste ili iweze kuanza kazi rasmi. Ina maana Pentekoste ni uzinduzi wa kanisa. Na ndio maana kanisa ambayo ni mwili wa Kristo ni kanisa ambayo haikuzaliwa, haikuanza siku ya kawaida. Ilianza siku ambayo Roho Mtakatifu ameshuka rasmi. Na ndio maana kanisa inatakiwa iishi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa bila nguvu za Roho Mtakatifu sio kanisa. Maana siku ambayo kanisa imezinduliwa ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka rasmi kwa wanadamu. Siku ambayo alitoka mbinguni na kushuka kukaa ndani ya wanadamu. Ina maana kanisa ni sharti watu waishi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wanao Mungu. Kuna sehemu zingine ukijaribu tu kunena kwa lugha wanasema nyamaza, ni pepo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Jambo la pili nililosema ni kwamba, la tatu nikasema hivi, ujio wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo alisema kitu kimoja. Paulo alisema hivi, alisema na watu wa Korinto. Anasema katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na mstari wa 15 anasema hivi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Anasema maneno ambayo alikuwa anaihubiri yeye Paulo haikuwa maneno ya hekima tu ya kushawishi akili ya watu, kwa sababu leo kanisa maneno mengine yanahubiriwa watu wakifikiri neno la Mungu ni philosophy, ni wanahubiri kama wana falsafa ili ku brainwash, ili kujaribu kuwashawishi watu kwa maneno yao. Paulo anasema maneno yangu haikuwa hotuba tu kama hotuba ya kisiasa, bali ilikuwa ni demonstration ya power. Maneno ya Mungu bila kusindikizwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni kama ni hotuba ya siasa. Haiwezi kuwa na effect katika maisha ya mwanadamu. Haiwezi kuwa na ushawishi katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana kanisa ikitembea kwenye movement ya Roho Mtakatifu, maisha ya watu yatabadilishwa. That is why watu wanahubiriwa sana lakini wanabaki wale wale, kwa sababu watu wanaleta maneno ambayo ni kama hotuba ya kisiasa. Lakini Paulo anasema maneno yake ilikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kanisa ni sharti tuishi uvuvio wa Roho Mtakatifu. Hata kuimba tuimbe kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukiangalia leo watu wana masauti mazuri sana, wanaimba nyimbo lakini haina ushawishi kwa sababu hawampi Roho Mtakatifu nafasi. Kuna mkutano mmoja ulifanyika South Africa, walibeba waimbaji watatu tunao nyimbo zao Kwenye simu zetu kutoka Nigeria, wale wenye majina makubwa. Ilikuwa ni tamasha kubwa sana. Wakaanza kuimba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku ya mwisho kamama kamoja kazee kakasema, naomba niimbe wimbo moja. Alisumbua huyo mama. Wakamfuata wale ambao aliorganize. Sasa kuna mama mmoja amesumbua sana tangu siku ya kwanza, anasema mpe wimbo moja tu. Akasema basi huko mwanzo mwanzo mpeni tu aimbe atupote ili master wapande. Bwana asifiwe sana. Yule mama aliposimama aliimba tu nyimbo za kitabu, nyimbo za kitabu, nyimbo za tenzi. Aliposhika microphone akaanza kuimba, mapepo yalianza kutoka ndani ya watu, wagonjwa walianza kupona, viwete walianza kutembea. Aliporudisha microphone, nani alipanda tena kwenye jukwaa? Wote walikimbia na masauti yao mazuri, waliogopa kupanda madhabahuni. Jukwaa ilikuwa chungu kwa sababu alichokifanya yule mama kilishangaza sana. Walianza kuimba tangu siku ya kwanza, hakuna kitu kimetokea, kwa sababu wanaimba tu kwa ujuzi wao, lakini hawaishi ile Pentekoste halisi ndani ya maisha yao. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Siko kinyume, maana mimi napenda sana kuimba, ingawa sijui kuimba, lakini napenda sana kuabudu, napenda nyimbo. Lakini tukivutwa katika ile hewa ya Kipentekoste, kuna wakati mwingine mhubiri hata kuwa anapata shida. Sema amina. Kwa sababu wakati tu wao wanaanza kuimba, watu wataanza kujiponea wenyewe. Mhubiri anakuja ni kumalizia tu. Wakati wao wanaanza kuimba, miujiza itafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unashangaa leo tamasha ni nyingi sana zenye gharama kubwa na mabilioni ya fedha. Maana tamasha inaweza kuchukua milioni 180, milioni 50. Yaani tamasha imeanza mpaka inaisha, watu wanaruka na kuimba, hakuna hata pepo inamtoka mtu mmoja. Na wanalipwa. Na wakiletwa, sikiliza, waimbaji wao wanapewa mpunga mkubwa kuliko hata sisi wahubiri. Wewe unaweza kuhubiri, kuna sehemu tulienda kuhubiri, mimi nahubiri, nahubiri, watu wamefunguliwa, watu wamepona, nilipomaliza nikapewa dola 1,000. Lakini yule alichokuja kuimba anabeba tu, anaimba, anaimba, akapewa dola 6,000. Na alipoimba tangu alianza mpaka amemaliza, hakuna kitu kilichotokea. Ni sauti nzuri tu na kurukaruka. Jina la Bwana libarikiwe. Siko kinyume na wao, lakini nataka turudi katika ile dalili ya Kipentekoste hiyo. Sikiliza, kila movement ambayo tunaweza kufanya kanisani inaweza pia ikabadilisha. Acha nikushuhudie siku moja. Kuna siku moja nilijisikia, nilikuwa Mbeya, nilikuwa ni wapi? Kyela. Yule pastor alikuwa na struggle, alikuwa anahitaji milioni 4 waongezee pale ili waweze kununua kiwanja. Sasa wakati tuko tuna nini, nikamwambia kama Mungu anaweza kuonekana hata kwa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema sitaki nikwambie ulete kiasi hiki, lakini jisikie kuguswa, uje tu utoe ili tu, hii milioni 4 ni kitu kidogo sana. Dada mmoja amekuja, ametoa sadaka ile tu, amenipokeza fedha yake, pepo zimelipuka ndani yake. Ya maana hata kwenye sadaka mapepo yanaanza kutoka. Nguvu za Mungu ziko sehemu zote. Pepo zinaanza kupiga kelele, kwa nini ametoa? Huyu akitoa atafanikiwa. Hatutaki familia wawe matajiri. Hawa wanatakiwa wasitoe, akitoa atafanikiwa. Kumbe kuna watu wengine wanashinda kutoa kanisani, ni mapepo ya kwao. Ilinibadilisha sana hiyo siku. Hiyo siku nilibadilika sana. You can't imagine, kwenye hiyo milioni 4 tulikuwa tunataka, tulipata milioni 16. Tulikuwa tunahitaji milioni 4, tukapata milioni 16. Maana kuna mtu mmoja alisimama, alikuwa na tatizo la kupooza. Nikapata neno la kinabii, nikaongea naye, ni mama moja. Alipokea muujiza wake hapo hapo. Akasema kwa muujiza huu natoa milioni 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ndani ya ibada kila kitu kinaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu. Hata wakati wa kutoa sadaka mtu anaweza akapokea na akakutana na Roho wa Mungu. Haleluya. Na ndio maana nguvu za Roho Mtakatifu haina limitation. Haina wakati special tu, wakati maalum tuombe. Hata wakati hivi tunavyohubiri hapa inaweza ikatembea. Hata nyumbani kwako unaweza kukutana nayo. Hata kwenye biashara yako unaweza kukutana nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Hata kwenye nguo yako inaweza. Unajua kuna vitu vingine ukifundisha kanisa watu wakiwa na level ya chini wataanza kufikiri unawafundisha uchawi. Lakini hata utawafundisha vitu ambavyo kama wataeleza ni uchawi utakuja kuelewa baadaye. Sema amen. Haleluya. So unaona hata pale Pastor Michael anapozoea kukaa pale, Pana nguvu ya Mungu. Lakini tunaogopa kufundisha watu wengine vitu watakuwa waabudu sanamu. Maana Mkristo ukimfundisha kitu kingine anakigeuza kuwa sanamu. Atatoa imani, anaweka kidogo imani kwenye kiti. Tashangaa tu anakuja kwenye ibada na winda winda nikakaa pale kwenye kile kiti. Sema amen. Mama ambaye anasimamia wa mama kanisani kwangu alikuja usiku na mtoto amepoteza kabisa ufahamu. Alafu akakuta mimi nilikuwa nimesafiri, hii kazi ya kiaposto kusafiri. Analia, baba hayupo. Mtoto wangu anakufa. Akasema mweke pale baba anapokaa. Maana mimi nakuwa na katabia fulani. Nikifika kwenye na sehemu zangu maalum nakaa. Hata nikija kwenye nyumba yako pale nitakapokaa napenda nikae hapo hapo. Sasa walipomweka mtoto pale, nilipokuwa pale nazoea kukaa kwenye kiti changu sebuleni. Maana sio kiti cha baba sebuleni. Ule mtoto akuchukua dakika 5 alikuwa amefunguliwa. Alipiga chafya akawa mzima akarudi naye nyumbani. Ina maana kanisa, nataka niwafundishe kitu kimoja ili hapa MICC tuwe tunaingia hapa tu tunaanza kuishi mkono wa Mungu. Maana Mungu yuko hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Sio kama sisi tunakuja, huyu Mungu tunayemhubiri ni huyu ambaye yuko hapa. Hatukuleta mwingine, ni huyu na ile nguvu iko hapa hapa. Haleluya. Haleluya. Mungu utanielewa tu. Kanisa ilizinduliwa siku ya Pentekoste. Sema amen. Haleluya. Nikasema kitu kimoja, nikasema Pentekoste ni majira mapya. Ni new season. Haleluya. Haleluya. Sasa acha niendelee hatua nyingine kabla sijagusa vitu vingine. Nilisema hakuna new season kwenye maisha ya mtu bila Roho Mtakatifu kuhusika mahali hapo. Haleluya. Muhula mpya hauanzi kamwe katika maisha yako bila uwepo wa Roho Mtakatifu. Takuma mfano unaelewa. Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alitumika katika mifano. Ina maana watu katika Agano la Kale ili mtu aingie kwenye season mpya walikuwa wanampaka mafuta. Mafuta hiyo ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ina maana hakuna mtu ambaye anaweza, ukitaka kuingia kwenye season nyingine, majira mapya ambayo ni ya kipekee, mruhusu Roho Mtakatifu afanye na kazi. Hata hii kanisa ya MICC ikitaka kuingia kwenye season mpya, mumpe Roho Mtakatifu room. Sema amen. Mumpe Roho Mtakatifu nafasi atembee. Mkimpa nafasi atafanya vitu visivyowezekana vikaanza kuwezekana. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Acha niongeze kipengele kingine hiyo nilikuwa nazungumzia vitu vya jana. Jambo la tano, Roho Mtakatifu. Kwa nini Pentekoste? Ni kwa sababu Pentekoste ni urejesho, ni restoration. Unifuate hapa vizuri. Kwa nini nasema urejesho? Hapana urejesho kama hakuna kuharibifu au kupoteza. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka wakati Mungu ameumba siku ya kwanza mpaka siku ya tano, Mungu alipotaka kuumba siku ya sita akasema nini? Na tumuumbe na tumfanye mwanadamu kwa sura na kwa mfano wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nifuate hapa vizuri, nataka nikupeleke kwenye level ambao utakuwa kichaa wa kiroho. Sema amen. Ina maana mwanadamu, sasa ujiulize, kama Mungu alisema atufanye kwa sura na kwa mfano wake, mbona sura zetu zinatofautiana? Kuna watu weusi, wengine weupe. Haleluya. Wengine wana macho madogo, wengine macho makubwa. Wengine wana pua zimenyoka, wengine wana pua kubwa. Ina maana Mungu ana pua ngapi? Haleluya. Haleluya. Kuna mambo mawili ambayo huelewi. Sema amen. Ina maana Mungu wakati anamuumba mwanadamu alitaka mwanadamu awe na vitu viwili. Awe na tabia ya kiungu. Haleluya. Awe na tabia ya kiungu ambayo ni tabia ya utakatifu, na pia awe na utendaji wa kiungu. Unanifuata vizuri? Ina maana yake nini? Oh, jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu, mwanadamu jinsi ulivyoumbwa, wewe ni Mungu. Sema amen. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na pili, wewe ni roho.
Maana Biblia inasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanatakiwa wamwabudu katika roho na kweli. Mwanadamu ni roho. Jina la Bwana libarikiwe. Unanielewa kama wewe ni roho? Kwa nini nitakwambia kama wewe ni roho? Kwa sababu mtu akifa huwa wanasema kwamba ule ni mwili wa marehemu. Sasa marehemu yuko wapi? Haleluya. Marehemu yuko wapi? Roho huwa haionekani. Sikiliza, hapa nilipo hapa napohubiri ni roho inahubiri. Jina Bwana libarikiwe. Ni roho inahubiri kwa kusaidiwa na mwili. Jina Bwana libarikiwe. Sasa wakati mwanadamu aliumbwa na Mungu, alikuwa ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nikupe mfano. Uumbaji au kukamilika bila msaada wa mwanadamu. Mungu hakuumba peke yake, aliumba pia na mwanadamu. Nikupe mfano. Hii inaitwa nini? Si ni ua. Nani alileta jina hii? Sio Mungu. Ina maana ni mwanadamu. Mwanadamu, Mungu alikuwa ameumba, alafu akabakiza kazi ya mwisho ya uumbaji ni kuleta majina. Sasa majina ya kila kitu haikuletwa na Mungu, ni mwanadamu ndo alileta majina. Maana na yeye ni Mungu, alikuwa na, ina maana kila alisema ni ua, Mungu akasema yes, ndiyo, kwa sababu na Mungu alikuwa anajua ni ua. Unanielewa vizuri? Nikupeleke sehemu ya pili. Mwanadamu wakati anaenda kumpanga kibua, anaambia wewe unaitwa kibua. Ina maana yake mwanadamu alikuwa na uwezo wa kwenda chini ya maji, akakaa ndani ya maji, kwa sababu unaitwa kibua, wewe unaitwa sangara. Tuende pamoja, tu reason pamoja. Wewe unaweza kufanya dakika ngapi ndani ya maji? Kwa sababu kuna watu hawawezi kufanya sekunde moja mpaka wale ambao wanaogelea. Kwa mfano mimi naweza nika sustain kidogo, maana nilikuwa najua kupiga zile nini mbizi. Nilikuwa zamani wakati nilikuwa naweza nikachapa kidogo, naweza kukaa dakika kadhaa kama 2 3 hivi au 4. Na ndio na mwingine hawezi kufanya dakika hii. Sasa ujiulize, mpaka anaanza kupanga Adamu au samaki wote alikaa masaa mangapi ndani ya maji? Na kupeleka sehemu chini ya barikiwe. Sasa ndege walikuwa wanapita juu. Haleluya. Ina maana alikuwa na uwezo wa kupanda juu. Nakwambia Mungu, unamwona huyu? Huyu ni kunguru. Anaambia anaruka juu. Unamwona huyu Mungu, huyu ni tai. Ina maana mwanadamu alikuwa na uwezo wa kwenda umbali wa tai. Niko na kupeleka wakati unasoma leo ujifunze kitu. Ina maana kilichosababisha mwanadamu ana uwezo mkubwa sana, ile ability alikuwa nayo ni ile roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Wakati mwanadamu amefanya dhambi, ile roho ilitoka ndani yake. Alafu mwanadamu akabaki mtu wa kawaida. Na alipobaki mtu wa kawaida, hakuweza kufanya miujiza tena. Alibaki mtu ambaye hata anaogopa hata panya, anaogopa hata mjusi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini wakati Mungu amemleta Yesu Kristo amkomboe tena mwanadamu, wakati mwanadamu amekombolewa kwenye msalaba, haikutosha, ilibidi siku ya Pentekoste ifike, alafu Mungu amrudishie ile hatua ya kiungu iliyokuwa ndani yake, ili aweze kufanya vitu kama Mungu afanyavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Halo, pale naanza kueleweka kidogo. Ina maana Mkristo ambaye amejaa na Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushangaza hii dunia. Sema amen. Ana uwezo wa kushangaza hii dunia. Tatizo liliopo ni kwamba mwili tuliobeba huo unazuia ile hatua ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikupeleke sehemu moja ambayo utanielewa. Imekuwaje wewe umesimama wima? Sema amen. Umesimama wima, haumwi, hauna kizunguzungu, lakini ghafla unaanguka chini. Sio muujiza huo? Ha? Sio muujiza.
Na ukianza kuamini kwa vitu vidogo tu, tayari unaanza kufanya vitu vikubwa. Sikiliza, tuko kwenye ibada, tuko tunaomba, tunaomba, tunaomba. Mchungaji anasema nimemwona Mungu akitembea hapa, ghafla na ubouncer wako pa chini. Haumwi, hauna shida ya miguu, umeendaje chini? Hujasukumwa na mtu? Ni muujiza. Pili, unaanzaje kuongea lugha usiyoijua na kwenda shuleni? Ni muujiza. Sasa ukishaanza kuamini katika hivi vitu vidogo, na mambo makubwa yatatokea. Halo, niko naeleweka hapa? Ina maana Pentekoste imemrudisha mtu katika ile hali ya uungu. Na ile hali ya uungu inatumikaje? Haitumiki kwa kubeba mairizi, inatumika kwa mdomo wako, kwa sababu Mungu ni neno na wewe ni neno. Mtu ambaye anajaa na Roho Mtakatifu anaweza kucreate vitu kwa mdomo wake. Halo? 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 Acha nikubebe sehemu. Kuna mama mmoja alikuwa ni mwombezi mkubwa sana. Watoto wake wamefanya siku 3 hawajala. Siku ya 3 wamelia sana. Huyu mama akafanyaje? Akachukua mawe akaweka kwenye sufuria, akajaza maji, akafunika, akaanza kuchemsha kwenye mkaa. Watoto waambia chakula, nasema ni nyama ni ngumu sana, alafu tunachemsha. Watoto wakalia mpaka wakalala. Wakati kabla hawajalala akamwambia kama leo mtakula ubwabwa na nyama ambayo anachemsha hapo. Watoto walipolala akajiswali akasema hivi, watakapoamka watakula nini? Akaingia ndani ya jiko lake akasema, we jiko, kuanzia leo nasema na wewe, hizi friji sio za maonyesho, haziko dukani, hizi ziko ndani ya jiko. Nataka lijae nyama, lijae vitu, lijae kila kitu. Kuanzia leo jiko hili halitakauka tena. Uko unanisikia alichokisema? Akatoka nje akakaa. Kabla dakika chache watoto hawajaamka, mlango unagonga. Ngi ngi ngi. Mama fulani, mama fulani, fungua mlango. Ameona mwenzake anaingia na vikapu. Unaenda wapi? Akasema, si nilikuwa na wageni tangu tumepanga nao karibuni wiki 2, wanasema watakuja leo. Nimepiga mavyakula kwa dakika za mwisho, wanasema hawatakuja, wanapata dharura. Sasa nayapelekaje haya mavyakula? Na tumbo gani nakula haya mavyakula yote? Ndio nikasema nilete nusu mle hapa, nina hasira sana. Basi mle na watoto. Nyama zilikuwa zimejaa, vyakula vimejaa, vitu vimejaa ndani. Akaamsha watoto mje mle. Ina maana Wakristo wanashindwa kutumia uungu ulio ndani ya maisha yao. Pentekoste inakurudisha katika uungu. Unaweza kucreate vitu kwa neno yako. Elia alisema nini? Elia alikuwa sio Mungu, alikuwa ni binadamu. Akasema hivi, mvua haitanyesha kwa miaka 3 na miezi 6 mpaka kwa neno langu mimi ndio mvua itanyesha. Na Mungu akasema yes. Sasa Elia na wewe ni tofauti. Kwanza Elia alikuwa chini ya sheria, wewe unamzidi Elia. Unajua hivyo? Hujanielewa. Wewe unamzidi nini? Yeye kwanza roho alikuwa anamshukia anaenda. Lakini wewe roho yuko ndani yako, wewe umeokoka, neema umeipata, Yesu yuko ndani yako. Yesu anasema yeyote yule ambaye ataniamini mimi na Baba yangu tutakaa ndani yake. Ina maana hivi unatembea, Mungu yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako, Roho wa Mungu yuko ndani yako. Unashindwaje kufanya vitu vikubwa? Na wanakufundisha uoga. Sikiliza, Roho wa Mungu hayuko tu ndani ya Pastor Michael. Roho wa Mungu haiko tu ndani ya apostle. Ina maana unaweza kufanya miracle hata sisi hatupo. Hii ni injili ambayo sio ya biashara. Injili ya biashara itakwambia kama ni sisi ndio tuna upako, ili ulete fedha yako tule. Sema amina. Lakini jinsi ulivyo hapa, unaweza kutuletea washirika hapa. Maana kule nyumbani unaweza kuponya ponya watu ovyo ovyo na ukawaleta hapa kanisani. Una shida gani? Kichwa. Kwa jina la Yesu pokea muujiza. Na nasikia maumivu yanatoka, twende kanisani kwa kutana na mchungaji wangu.
We paka akilia tunaanza kulalamika. Kanisa imepoteza sura yake. Kanisa imepoteza ule Upentekoste. Upentekoste ni kila Mkristo, kila mshirika ana roho wa Mungu. Na nawe tena Biblia inasema tulipewa Roho Mtakatifu bila kipimo. Ukija na kakontena utapewa kakontena. Ukija na alikubwa utapewa alikubwa. Ina maana Pentekoste ni urejesho. Tunarudi katika ile hali ya kiungu. Sema amen. Ujiulize, kachawi tu kamoja kanasema hivi, ugali wa jioni hautakula. Unafika saa 11 unaanza kuumwa, ikifika saa 12 unatupa viatu. Haleluya. Nilienda kuhubiri, anajua ule mji unaitwa Moba, kuna uchawi sijawahi kuona. Palikuwa mzee mmoja jina lake anaitwa Munaka. Yule Munaka akikwambia kwamba ugali wa jioni hautakula, ukifika saa 12 utake usipotaka unakufa. Nikaenda kuweka kanisa pembeni ya baa yake. Wakati tunaanza kuleta matofali, akasema na wale vijana, nani amewaruhusu mulete matofali? Palikuwa na wengine wanamjua na mwingine alipokuwa hapo ni mwipo wake. Akamuuliza, wewe kijana, unataka kupoteza maisha yako? Akasema, sio mimi, ni mchungaji. Akasema, na wahurumia, mpotee. Wote wakapotea. Sana kuja nakuta watu hawapo. Na watafuta, wanasema, mzee, mchungaji, wewe ni mgeni, sisi ni wenyeji. Tunamjua Munaka vizuri. Nikasema Munaka ni nani? Huyu akikwambia ugali wa jioni hautakula na huwezi kula. Nikasema mkalete matofali na msubiri hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Walipoanza kuleta matofali, akasema nini? Akawauliza, nyinyi nani amewaruhusu mlete matofali? Wakasema ni huyu. Kile kipindi nilikuwa ni mdogo mdogo kembamba sana. Akanambia, dogo, unayapenda maisha yako au hauyapendi? Nikamuuliza, kwa nini? Unanifahamu mimi? Niambia, sihitaji kukufahamu. Akasema, waulize hao, mimi ni mtu hatari. Nikasema haina shida. Akasema, unataka kuishi au unataka kufa? Mimi nasema nataka kufa. Jina la Bwana libarikiwe. Asema, una jeuri gani? Akasema nitakupiga radi hapa sasa hivi. Nikasema, mzee, you are wasting your time. Ingia kwenye maabara yako, si kwako ni hapa, ushushe radi. Huwezi amini, yule mzee ni Yesu wangu alimfilisi katika huyo mji. Tatizo unakufa kwa sababu Biblia inasema nyinyi ni miungu, kwa nini mnakufa kama wanadamu? Ina maana Pentekoste inakurudisha katika hali ya uungu. Ofisini kwenu kachawi kamoja kanairizi kanakusumbua mpaka unataka kuacha kazi. Baba, naona tu ile kazi niache kwa sababu kuna mchawi mmoja. Unahama mitaa kwa sababu kuna mtaa. Sikiliza, nguvu za Mungu ndani ya maisha yako haina kipimo, haiwezi kulinganishwa na power nyingine yote katika maisha yako. Pentekoste, unajua wakati Petro alipokea zile nguvu, alisahau kama yeye ni mvuvi. Aliposimama neno lake aliloliongea, watu 3,000 wakaokoka. Na wale watu 3,000 Biblia inasema ni wanaume. Kama wanaume 3,000 wanaokoka, ina maana wanawake wanaweza kuwa 30,000. Nasema ongo? Kwa neno lake alikuwa mvuvi. Nani anajua maisha ya wavuvi hapa? Nchini mko pembeni ya nini? Maisha ya, nikwambia character kwanza nne ya wavuvi. Moja, washirikina. Wavuvi hao ambao hawajaokoka. Moja, wanapenda ushirikina. Mbili, uzinzi. Tatu, wana matusi. Nasema ongo? Nne, madeni. Wanachukua hela za watu, tutaingia tu hapa ndani, tutaleta samaki. Jina la Bwana libarikiwe. Unafikiri ni kwa baba yao, wataingia tu wanakuta samaki wanatoka nao. Kumbe Petro alivua usiku mzima mpaka asubuhi hakupata hata samaki moja. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ujiulize, mtu wa design hiyo, ile siku ya Pentekoste, nani angeweza kumsikiliza mtu mwenye character kama na hii? Hiyo siku ya Pentekoste, Roho aliposhuka ndani yake, aliacha kuwa mvuvi wa kawaida, akawa ni Mungu anayeongea mbele za watu. Na alipokuwa Mungu anaongea mbele za watu, maisha ilibadilika. Acha nikupe experience kidogo. Unaweza roho wa Mungu ndani ya maisha yako anaweza kusababisha una change mazingira ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mdogo wangu wa mwisho ni nabii. Kuna kipindi alipitia ukame, ukame. Ananipiga msimu, kaka mambo hayaendi, natuma. Kaka mimi, bwana mdogo vipi mambo ya? Akasema unaona hii hela mimi nakuomba leo ndo ya mwisho. Mimi ndo nakutumia hela. Sema amen. Watu wa Mungu, na ilikuwa ya mwisho. Sasa hivi yeye ndo ananitumia mimi dola huko. Haleluya. Ambia kaka, hii ni ya nilikuwa nimejisahau, nimezinduka. Ndio hivyo niambia, nilikuwa nimejisahau, nimezinduka. Kama nabii wa Mungu na roho aliyokuwa ndani yangu, hii ni ya mwisho. Na anaishi maisha mazuri. Tena ameni overtake siku hizi, amekuwa na maduka. Ina maana kuna maisha unaishi, wewe ni Mungu lakini unaishi maisha ya kijinga sana. Unaishi maisha ya kuogopa ogopa kwa sababu hautumii yule roho aliye ndani ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Acha kushuhudia kitu kimoja ndio kwenye kitu kingine. Wakati nimepeleka kanisa nilikuwa napangia, nimepata kiwanja, kulikuwa kuna pori, hakuna majumba, kuna kwa nyumba moja tu. Washirika walinikimbia akasema wataenda, hakuna usafiri. Nakumbuka nilikuwa na ligari limoja lizito, tukienda mvua ikinyesha linakwama kwenye matope, tutapambana nalo mpaka saa usiku, tunashinda kulitoa, linalala pale, washirika wanasubiri wasije wakanibia matairi, narudi nyumbani. Nikasema hivi, sikiliza niwaambie, hapa kutakuwa lami moja safi sana. Wana wakasema baba huyu anaota ndoto. Anaota ndoto za mchana. Washirika walisema hivi, baba anaota ndoto za nini? Lami itafuata nini huko? Mungu, ile neno niliyosema kama Mungu limeenda kumgusa hayati Magufuli. Anasema magari yote ya kutoka Iringa na Mbeya hayatapita mjini, yatapita huku juu, yanatokea kwenye kiwanda cha magodoro. Wakapiga lami moja na taa, ukipita usiku na taa zinawaka, na kipande cha lami kimeingia kwenye kanisa langu. Si yeye anajua. Kipande cha lami kimeingia. Kisha watu, baba una imani, I'm a God. Mimi ni Mungu, sema amen. Nikisema na vitu vitakuwa. Mshirika wangu mmoja anakuja siku moja, anaenda kutafuta kazi, anafika kazi, anamkuta kwamba yule anayepokea mafaili ndio alikuwa mwasimu wake kule shule. Akasema baba, nimekuisha. Nimemkuta yule dada tulikuwa hatupatani naye ndio anayepokea mafaili, sina kazi. Nikamwambia utapata kazi, ule ndio atasaidia mambo yako yote. Sasa baba, hujui ugomvi tulikuwa nao, sitaki kujua na sitaki kujua. Mimi nakwambia yule ndo atakuwa atasimamia. Na yule ndo alimpigia simu, njoo, nani bosi anataka kukuona, nimeongea naye kuhusu wewe kwamba ulikuwa unafanya vizuri shuleni. Haleluya kanisa. Upentekoste sio kunena nena kwa lugha tu. Unanena kwa lugha mwisho, hata mganga wa kienyeji huwa ananena kwa lugha. Pale anasemaga tawile tawile, ni si ni lugha. Anataka utofautishe maneno ya kinywa chako, iwe ni Mungu anaongea. Oh, acha niseme nawe kitu. Iwe ni Mungu anafanya nini? You are a God. Pentekoste imekurudisha katika hali ya kiungu, kwa sababu hauwezi kuwa Mungu na nafsi, roho na mwili peke yake. Hapana. Kinachokutofautisha na watu wa kawaida ni ule Roho Mtakatifu ambaye anaingia ndani ya maisha yako. Na kanisa imepoteza kitu kimoja. Mtu akisema tu kwa sikiliza, acha nikupatie siri moja. Unajua TANESCO akikuletea umeme hapa, anakuconnectia pale kwenye mita yako. Hawezi kuambia kwamba huyu umeme weka hapo uchomeke fridge. Huyu umeme weka pale uwashe nani fan. Yeye akikuwekea umeme pale ana sepa zake. Kama hutatumia imuhusu yeye. Ndivyo ilivyo na Roho Mtakatifu. Ana supply nguvu ndani yako, wewe ndio utumie. Uone shetani kujazwa, haleluya, konte konte konte. Sema hivi, hii nguvu nimepokea ikabadilishe uchumi wangu. Hii nguvu nimepokea ikabadilishe ndoa yangu. Hii nguvu nimepokea. Anza, unaweza kuwa na nguvu kubwa sana lakini unateseka kwa sababu haujui kuisupply katika vitengo mbalimbali vya maisha yako. Naongea uongo hapa? Haleluya. Haleluya.
Nilikaa siku moja Mungu ananifundisha kwamba mnaishi maisha mazuri kwa sababu sikiliza, kuna mama moja alitoka Marekani amekuja, tulikuwa tunafanya conference, tulimwalika kule Dar es Salaam. Imefika usiku saa 6 anatupigia simu, kompyuta yangu inaharibika, mnitafutie fundi aje anitengenezee. Tuambia saa 6 huku ni Afrika, ofisi za kutengeneza kompyuta saa hizi asema nataka nifanye kazi saa hizi. Nasema haiwezekani. Sasa okay, nitapata solution. Akapiga magoti, Roho Mtakatifu, sasa hii kompyuta shida yake nini haiwaki? Roho Mtakatifu ananiambia kwamba fuse imekatika kwenye plug. Akafungua, akapiga simu, muje haraka, nika fuse tu kamekatika. Umejuaje? Sasa nilimwambia Roho Mtakatifu akanifunulia. Tumefika, tumeweka kawaya, tumechomeka kuchomeka, inawaka. Roho Mtakatifu anajua electronic. Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Tatizo wewe unaishia kunena kwa lugha tu, na ukitoka pale unanena. Sikiliza nguvu, sikiliza nguvu, heshima ya ardhi sio kuwa na madini. Heshima ya ardhi sio kuwa na madini. Heshima yake ni kuchimba yale madini, kuyageuza kuwa fedha. Na wewe heshima yako sio kunena kwa lugha, ni kutumia ile nguvu iliyokuwa ndani ya maisha yako kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya watu wengine. Hapo ndipo utaheshimika. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Wewe ukishanena kwa lugha unavimba. Huku unakufa maskini. Mungu akusaidie sana. Halo. Halo. Ushawahi kusema siku moja Roho Mtakatifu twende tukauze kwanza nyanya sokoni? Ushawahi kusema hivyo? Sema Roho Mtakatifu asante, tumeamka pamoja. Twende tafunisha hivi vitu. Roho Mtakatifu kama mtu ndani ya mwanadamu. Mwambie tu Roho Mtakatifu naenda kuuza nyanya. Nataka ikishafika saa 8 nishamaliza niende kanisani. Utaingia sokoni ikifika saa 7 nyanya zinaisha, unafunga vitu vyako na wewe tangu nyanya unakuwa pale, nyanya zangu ni za kutoka Bukoba, nyanya zangu ni za kutoka huko. Unazisifu, watu wanaziangalia, wanapita. Washangaa mtu mmoja kana nyanya zimechoka choka kananunuliwa, watu wanafuata nyanya za kuchoka, za kwako zinanona, hazinunuliwi. Kachawi kamoja kanageuza na kuwa mawe, na huko pale unanena kwa lugha shandarara shandarara. Kisha unaanza kusema hao ni wachawi. Mungu akusaidie sana. Roho Pentekoste ni urejesho. Sema urejesho. Unarudi katika hali ya uungu. Na Mungu kazi yake ni kuongea. Sema amen. Ushawahi kuongea na tumbo yako, wewe tumbo unanisumbua, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Kila kitu kina masikio. Kila kitu kina nini? Ushawahi kuchukua siku moja wallet yako unaongea nayo? Wallet. Kazi yako ni kuhifadhi hela. Kwa nini umekauka? Naongea vitu vingine utaona kama mjinga, lakini niko nakupeleka kwenye dimension kubwa sana. Sikiliza, hakuna mchawi anayefanya uchawi bila kufanya nini? Bila kuongea. Ukienda kwa mganga atakwambia kama unabeba haka kanazi, unapisha kwenye miguu unasema tawile, tawile, budu budu budu. Unasema unapiga chini pa! Na unaona mtu anapata kichaa huko. Unaamini, mganga ni hatari. Kumbe ni maneno yako tu. Sema amen. Wakristo kila siku ni kusema na Mungu. Oh Mungu, unaona? Mwambie Mungu, hao wachawi wote walio mahali hapa, hakuna mchawi atakayeruka hapa unless waame mtaa. Na yule atakayeidi amri adondoke chini. Mimi nimekamata wachawi wengi, wengi mno, wanadondoka. Mwingine alidondoka saa 12 mbele ya mlango wangu. Saa 12 jioni, pa, uchi wa mnyama. Mdada anaanza kuongea, nikapiga makofi mawili, anaongea kawaida. Sema amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Namna gani unaweza kuishi Pentekoste? Niseme kitu achia hapa. Urejesho, mwambie mwenzako rudia katika hali ya uungu. Hata niseme na kitu kimoja kumalizia. So unaona kama umeolewa na mwanaume mlevi na wewe ni Mkristo. Anakuja kila siku anakupiga, kila siku anakusumbua. Mshike tu mkono.
Anakuja tunasema, anashika tu vya nyumba, asante mume wangu mzuri, umerudi nyumbani. Kuanzia leo mchezo umeisha. Hautakunywa tena. Imeisha hapo. Sema vitu vingi. Hata kama siwezi kunywa mdomoni wako. Mimba kama unakaidi amri kanywe tuone kitakachotokea. Anafika kuna anapiga chupa moja anatapika mpaka anazimia. Anasema inawezekana leo ni malaria. Tenda kesho. Kesho anatapika anaenda hospitali anamwekea drip mbili. Ah, mke wangu naacha hii pombe itakuja kuniua hii. Lakini tatizo lako mwanaume akijua akirudi nyumbani kwako Mkristo, limekuja lilevi. Ile maneno yako si ndio inazidi kumpa nguvu zaidi. Unatabiri ulevi ndani ya maisha yake. Hata watoto ulionao wewe ni Mungu. Si Biblia inasema katika amri zote 10, amri pekee na ahadi kwamba heshimu wazazi wako ili uishi maisha marefu, maana wao ni miungu. Sasa kama unajazwa Roho Mtakatifu, unawezaje kuchange, unawezaje kuacha watoto wako ni mabogas? Shika kile kichwa, umesikiliza hiki kichwa, hata kama mimi nilikuwa sina akili, siruhusu hiki kikose akili. Maana tunadanganyaka watoto wetu kwamba mimi nilikuwa hatari mimi. Inawezekana ulikuwa hauko hatari, mwambie Mungu, mimi sitaki ujinga ulionipata ndani ya kichwa hiki. Kama ulivyompa Sulemani hekima, pewe na huyo hekima. Pewe akili yawe ya kwanza na maisha yatabadilika. Lakini wewe unajua nilijua tu kichwa chako ni nyanya, ni maji. Mimi hata nilikuwa nyanya, mwanangu hawezi kuwa nyanya. Unatabiri juu ya mtoto wako? Ulishawahi kuongea juu ya mtoto wako mara ngapi? Wewe ni Mungu. Asubuhi wakitaka kwenda shuleni walete hapo. Tabiri dakika 2 waende. Every day. Wakitaka kulala unatabiri. Utatengeneza watu wa ajabu kesho, watu watakaotawala nchi ya Tanzania. Kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Haleluya. Kuna pastor mmoja alitengeneza viti tu, anaanza kanisa na viti, akaanza kuhubiri viti. Asante Mungu. Enyi matajiri mko hapa, sikilizeni injili. Anahubiri. Watu wakaanza kucheka. Watu wakaanza kucheka, huyu baba ameishiwa akili. Wakaanza kuja vitoto vidogo vidogo vinaanza kuja kanisani, vinakuja na vihubiri. Sasa kitoto kimoja mama yake ameumwa sana, wamepeleka hospitali imeshindikana, wamepeleka imeshindikana. Mwisho akamwambia rudi nyumbani usubiri kufa. Kitoto kinamwambia pastor, mama yangu amesema asubiri kufa. Akasema yuko wapi? Yuko nyumbani, twende. Alifika kwa yule mama akasema, mama, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo pastor wa mtoto wako. Mtoto wako ni mshirika wangu. Sasa mimi nasema utakufa mahali uliponyanyuka na utembee. Akanyanyuka na atembea, na kwao kuna mpunga. Utakataa kuja kanisani? Utakataa kuja? Alikuja. Nyuma ya mtu kuna watu. Watu wanasema imekuaje hii? Ni yule pastor, yule pastor kichaa. Sema sio kichaa. Ni mtu wa Mungu. Kama angelikuwa kichaa mimi ningelipona namna hii. Amerudi hospitali ambaye imekuaje? Mzima wa afya. Na leo ana matajiri, ana watu wakubwa. Alianza kuhubiri viti, akaletea vitoto, vitoto vikaja vikaleta wazazi wao. Unatabiri nini kwa biashara yako? Kama wewe ni Mungu, biashara yako inaendeaje? Hata kama unauza nyanya mbili, ni biashara kubwa. Wewe ni Mungu. Sikiliza, naongea kitu hiki, sijui niko nasema, maana washirika ni kulia tu. Pastor mimi ni maskini, pastor mimi ni mateso. We Mungu naliaje? Mungu analiaga. Mungu anamwambia Musa, ambia hawa waache kulialia, wasonge mbele. Ya maana mimi silii, mimi Mungu siwezi kulia. Mungu analia, na Musa kwa sababu naye alikuwa anajitambua ni Mungu, akamwambia sikilizeni nyinyi mnaolia, hawa Misri mnaoona hamtawaona tena. Akasema hawa Misri, Musa hakuwa anaona wa Misri, kwa sababu Musa alikuwa Mungu. Maana Mungu alisema utakuwa Mungu mbele ya Farao. Na wewe ni Mungu kwa sababu una roho wa Mungu ndani ya maisha yako. Katika hiki kipindi cha Pentekoste, rudisha ule uungu wako. Inawezekanaje wewe umeokoka, unamwamini Mungu, makahaba wanaolewa, wewe na urembo wako na Roho Mtakatifu, hakuna hata mchumba. Kisha kiingia sisi tuna mkosi. Hauna mkosi, haujielewi. Ingia chumbani kwako, sema asante Mungu kwa mke wa mtu mkubwa.
Maneno ya kinywa chako ndio itabadilisha, na maneno ya kinywa chako yanapata nguvu kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Inaeleweka inayosema jambo? Unaishije Pentekoste? Tusome ile andiko, niseme mambo matatu tuondoke. Tutaomba, acha niongee kwanza. Tutaomba, siku zipo nyingi. Sema amina. Maana huwezi kuingia kwenye maombi kabla hujajitambua. Sema Bwana Yesu. Sema kama mimi, Bwana Yesu, mimi ni Mungu, Mungu mdogo. Kuanzia leo ninabadilika, narudi katika uungu wangu kwa jina la Yesu. Amen. Jinsi ya kuishi Pentekoste. Haleluya. Tunaenda katika Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 12. Nasema hivi, tuseme pamoja, na wewe utasoma kwako. Kisha wakarudi Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mzeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro, Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simeoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote, tuseme pamoja, hawa wote walidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Sikiliza, watu wanashinda kuishi Pentekoste katika maisha yao kwa sababu hawajui namna gani ya kufungua mlango waishi ile hewa ya Pentekoste. Hawa waliingia, sikiliza, pamoja na kwamba Yesu aliwaambia warudi Yerusalemu, wasubiri ahadi ya Yoeli. Sio kwamba kwa sababu aliwaambia warudi ndio ikatokea. Kuna attitude, kuna tabia ambayo waliadopt katika maisha yao ili kila ambacho walichoahidiwa kipate kutokea katika maisha yao. Sikiliza, unaweza kuahidiwa vitu lakini tabia yako ikavizuia visifike katika maisha yako. Jambo la kwanza kilichosababisha wao wakaishi Pentekoste, maana walikutwa mahali sahihi. Oh. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema nini? Inasema hivi, Yesu akamwambia warudi Yerusalemu, wasitoke mahali hapo. Hapo ndipo watasubiria. Ina maana yake nini? Ina maana yake Mungu hayuko mahali pote. Mungu yuko mahali popote, lakini hatendi mahali. Sema amen. Unanielewa ninachokisema? Mungu ni omnipresent, yuko everywhere, lakini hatendi everywhere, hatendi sehemu yote. Sikiliza, wakati Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Edeni, alikuwa na mahali special walikuwa anakutana na Adam na Hawa. Hakukutana nao popote, maana aliwauliza, uko wapi Adam na Hawa? Muko wapi? Sio kama Mungu hakuwaona, ina maana walikuwa nje ya pale wanapokutana na yeye. Ina maana mahali special, Yerusalemu ni mahali ambapo wangelikuwa Yudea wasingelikutana na. Niwaambia warudi Yerusalemu, wasiende Galilaya, warudi Yerusalemu wakae pale. Ina maana yake nini? Mungu, acha niseme, makanisa yanaweza kuwa ni mengi, lakini sio kile inaitwa kanisa ambao Mungu anatokea. Jambo la kwanza, Pentekoste inatokea mahali ambapo Mungu anakuona, na mahali pale pawe neno la ukweli. Pawe neno la nini? Acha nikupeleke kitu kimoja. Mungu analiheshimu neno lake kupita kila kitu chote. Mungu na neno lake ni kama sindano na uzi. Unafuata vizuri? Ina maana sindano ukianza kuingiza kwenye nguo, zile movement zote ambazo sindano inafanya ndio movement ambayo uzi inafanya nini? Inafanya. Mungu analinyenyekea neno lake, analiheshimu kuliko majina yake yote. Mahali ambapo neno la kweli lisilochakachuliwa linapohubiriwa, pale ndipo watu wataishi Pentekoste.
Acha nikwambie, Yesu alitema mate kwenye udongo. Alipotema mate kwenye udongo, mkono wake haukuenda pembeni, mkono wake ulienda pale ambapo alitema mate. Ina maana mahali ambapo Mungu anatema neno lake, pale ndipo mkono wake unatenda. Mkono wa Mungu ndio nguvu za Roho Mtakatifu. Ina maana neno la kweli mahali lilipo ndio watu wataishi Pentekoste. Lakini mkitengeneza maneno ya biashara, hamtamuona Mungu. That is why leo naona makanisa kwa sababu hawahubiri ukweli, wanahubiri mambo ya biashara. Roho wa Mungu amewakimbia, wanatengeneza vitu vya kumreplace Roho Mtakatifu. Kila siku ibada ya mandazi, wakiona mandazi imezoeleka, ibada ya manini, ibada ya chapati, ya chapati ikizoeleka, ibada ya jiwe jeupe. Mungu hayuko hivyo. Mungu hawezi kubeba utukufu wake akampa mwanadamu. Mungu abebe utukufu wake aingize kwenye mandazi. Mungu abebe utukufu wake aingize kwenye makeki ya watu. Ndio, sikatai revelation special. Kuna special revelation ambayo Mungu anaweza kufunulia watu, walete maji waombee wanywe. Na haina doctrine every day tutaleta maji na makeki hapa. Ukishaanza kuona neno la ukweli alihubiriwi, hakuna Pentekoste mahali pale. Pentekoste mahali pale ina maana every person in the church anatakiwa kuwa kwenye ile movement ya Roho Mtakatifu. Haiwezi tu kuwa kwa mchungaji au wengine wote wamekaukiwa. Hii miaka yote tunafanya ndani ya kanisa, unashindwa hata kunena kwa lugha. Miaka 6 ndani ya kanisa unaanguka kama pepo every day. Na mchungaji ana furaha. Hivi tu hapa Pastor Michael hapa amekuja hapa, mwaka wa kwanza mapepo yanakutoka. Mwaka wa pili unaanguka mapepo. Mimi nitakuita nifanye nawe counseling. Maana nguvu za Roho Mtakatifu zinakukwepa tu. Na kufukuza kanisani. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Utakuja na mapepo itatoka na roho ataingia mahali palipokuwa mapepo. Na akishakaa pale unakuwa ni mtu mwingine. Na kesho unaweza kuwasaidia wengine. Hatukatai pepo zitakuvamia, lakini miaka 3 kanisani. Wakaanza tu maombi, pa. Alafu mchungaji anasema nina nguvu ya Mungu. Haleluya. Hakuna nguvu ya Mungu hapa. Sema amen. Tunaweza kutolerate hata mwaka mmoja, inawezekana una mavitu mengi ya kutengeneza na hiki na hiki. Lakini miaka 6 baba, in the church unaangukaka kila siku. Una kifafa, hata kifafa kitatoka. Ndani ya kanisa vifafa vinapona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Pentekoste unaishi mahali palipo neno la kweli, neno ambalo limekaa kwenye msingi wa Kristo. Pale ndipo neno likija na Mungu atashuka mahali pale. Neno la kweli ndio linamvuta roho kushuka mahali pale. Na maana ukifundisha neno la kweli ndio itasababisha uishi Pentekoste. Jambo la pili, walikuwa wote pamoja. Ina maana tukiwa united, tukiwa katika umoja, tutaishi Pentekoste katika maisha yetu. Bila shaka walikuwa wote mahali pamoja kwa umoja. Leo shetani anafanya kwamba kanisa, watu wanaishi kanisa moja lakini wanatengana. Umoja ndo unaomruhusu Roho Mtakatifu atembee. Sema amen. Ndio maana ukiangalia Petro alipofika mbele ya yule mlemavu alisema lugha ya umoja. Hakutaka kusema mimi ndo kiongozi niliyoachiwa madaraka. Alisema wewe niangalie. Alisema ututazame, kile tulicho nacho tutakupa. Shetani anachokifanya ndani ya kanisa, watu wakae pamoja lakini kwa matengano. Pawe kwamba sisi ni wa Paulo na sisi ni wa Petro. Kanisa sio ya Petro, hata kanisa sio ya Pastor Michael. Kanisa ni ya Yesu Kristo. Hata Pastor Michael mfano hivi alikuwa anasema kwamba mimi naenda kwanza ninahamia na mzee Moshi hapa. Ina maana kuanzia hapo hapo heshima tuliyompa Pastor Michael tunakupa wewe. Hii itasababisha ile nguvu ina flow ndani ya kanisa. Umoja ndo kitu ambacho shetani ana fight nacho. Wachungaji na wachungaji hawaongei. Mashemasi na mashemasi hawaongei. Kwenye praise team watu wanaimba, huyu akimsogelea akimgusa unasikia.
Kwenye praise team kule kule wanaimba, alafu nashangaa kwa kwenye mbele ya madhabahu wanasengenya hapo hapo mbele ya madhabahu. Ona sauti. Biblia inasema nini? Walio na nguvu wawachukulie walio wadhaifu. Katika umoja, tukiwa pamoja, wadhaifu tunawabeba. Na nyinyi wadhaifu mubebeke. Maana wakati ile wadhaifu nao ukiwabeba wanakataa kubebwa. Ni lawama every day. Kanisa tukikaa pamoja, Biblia inasema ni vema na ya kupendeza sana watu kukaa pamoja kwa umoja. Kina Petro alianza kugombana kwenye chumba cha maombi, Roho Mtakatifu asingelishuka kwao. Walikuwa united, walikuwa kitu kimoja, waliomba kwa moyo, wakiwa pamoja, wakiungana. Aliposhuka Roho wa Mungu hakumwacha mtu. Wote ndimi za moto zilikuwa juu ya vichwa vyao. Kinachosababisha leo watu wengine wanajazwa, wengine hawajazwi kwa sababu wamevunja ule umoja wa Roho Mtakatifu. Katika umoja wa Roho Mtakatifu ni kumwona mwingine bora kuliko wewe. Katika umoja wa Roho Mtakatifu ni kukubali neema ya mtu mwingine. Kama mimi nimepewa kutabiri, unikubali. Anajifanya ndio anatabiri. Kwanza ni mapepo. Ni Mungu wa wapi yule? Kwanza si nimeona ile siku anasengenya. Ni madhaifu yake, lakini amepewa gharama. Muombe Mungu amsaidie. Unajua nilitembea siku moja na rafiki yangu mmoja, nimetembea sana na watu, mimi napenda kutumika na watu. Tumetembea na rafiki yangu, tumefanya mkutano. Lakini nikakuta ndani yake karoka kale kakorosho. Yeye akifanya huduma mimi nampongeza, tunafurahi. Lakini mimi Mungu akinitumia, mkimaliza Bwana asifiwe. Amina. Unaona kwa kwenye simu yake, tu sasa unajiuliza huyu ni nini? Vipi unaendeleaje? Hayuko poa. Yaani mtu amekuwa baridi. Sasa jiulize ni kitu gani? Siku moja nimefanya mkutano, lakini nikaona kwamba lile wingu la neema kwenye mkutano limefanya nini? Limemkwepa kidogo na watu wamejaa wanatusubiri hapo. Nikamfuata nikasema uniachie kidogo niongoze hiki kipindi alafu nitakurudishia. Nikasikia nimesukumwa. Nilipoenda Mungu akatembea kwa viwango vikubwa sana, nikamrudishia microphone akaendelea, akasema endelea. Sasa nikajiuliza ni nini? Na unajua yule mtu atukufanya tena naye vitu vikubwa, mambo yanaanza kwenda nafanya nini? Yanashuka kwa sababu ile roho ya kutokuwa kuku. Sikiliza, mimi napenda sana kuona watu wafanye zaidi kuliko mimi. Ndio kisema shangu, napenda nikuone wewe unachapa vitu, nitasikia furaha. Kwa sababu kama unafanya tuko pamoja, ukitembea na simba hata wewe ni mbuzi, si watu watakuona na wewe ni simba. Au yanielewa? Unajua usiwe na maisha ya kaa. Kaa wako hivi. Ukiweka kaa kwenye shimo utakuta tu skeleton zao. Wako hivi. Mmoja akitaka kupanda juu wanamvuta chini. Wanakufia wote mle ndani. Simwache huyo atoke, atawavuta na nyie nje. Sikiliza, karama moja hapa kanisani inaweza kuchange historia ya kanisa. Karama moja tu inaweza kuchange historia ya kanisa. Panaweza kutokea mtu mmoja hapa akakuta mbunge anaumwa, ana karama ya uponyaji, akaweka mkono, magonjwa akakimbia, kansa ikapotea. Sasa tunakuwa na makanisa inasababisha ile wingu la Pentekoste limepotea. Ili kanisa wanaona hawa ni wachawi, hawa nao wanaona hawa ni wachawi. Nikuulize kitu kimoja, acha niseme kwamba kwa nini? Kwa sababu gani? Wana nguvu kwa sababu ya ule umoja. Na sisi tu, Biblia inasema Mungu katika ile Mwanzo 11 aliposhuka akakuta watu wanaongea lugha moja, Mungu akasema hawa hawatazuiliwa kwa sababu Mungu akaogopa umoja wao. Ina maana hata shetani anachokiogopa ni wakati tunakuwa kitu kimoja. Na najua tukiwa kitu kimoja tutafanya vitu vya kutisha. Ule roho wa Mungu atatembea kwa kiwango kikubwa, na ile Pentekoste tutaishi. Kinachozuia ile nguvu ya Kipentekoste ni tunaona mashetani everywhere. Ngoja tu mwenzako, ni mchawi. Wanaweza kusikiliza, kuna wakati mwingine unaweza kuona maono, unamwona mtu ni mchawi, kumbe wanachukua tu sura yake. Yeye hajui chochote. Sikiliza, wewe una nguvu za Mungu. Kati ya shetani na Mungu, nani mwenye nguvu kuliko mwenzake?
Ukikaa tu pembeni, huyu ni mchawi, wakikuweka kwenye kishemasi, unahama kiti, nahama. Wakimweka tu hapa, kaa hapa, ni huyu, anahamia. Sasa hapa na hapa uchawi unashinda kufika hapa. Kama wewe una Mungu, una roho ya Mungu, simponya huyo aliye pembeni yako. Unajua tukiwa katika umoja, ule moto ukiwa ndani ya moja utahamia kwa mtu mwingine, na ule atamwambukiza mwingine, sote tutawaka. Na unajua kama ukiweka kuni kwenye moto, ukiweka kuni moja na moto, ukiongeza kuni zingine zikiwaka, hamtaota moto, mtakimbia. Nasema ongo? Maana patakuwa na moto mkubwa sana. Inataka kanisa kila moto awe na moto wa Pentekoste. Ule moto uwake ndani ya mtu, na ule moto unawaka. Sikiliza nikwambie, kuna kitu moja uelewe. So unaona hivi ninavyokuja hapa, nahubiri hapa, grace iliyo ndani ya maisha yangu itabaki hapa, na iliyo mahali hapa nitachukua. Unaelewa ninachokisema? Watu waelewe. Mimi nimejifunza sana. Nilitembea na mtu mmoja alikuwa na mafunuo ya kuhubiri sijawahi kuelewa. Ndio alichange maisha yangu. Mimi nilikuwa sijui kuhubiri, nilikuwa natabiri tabiri tu. Kutembea na huyo mtu ndio ilinibadilisha mpaka leo. Mpaka leo ananiuliza, hivi vitu navitoa wapi? Maana ananiona nimekuwa mbali. Nimwambia nimevitoa kwako. Akasema hapana. Nimesema mimi nilikuwa sina kiwango. Kumbuka mara ya kwanza ulinishauri 1 2 3. Mambo mkikaa pamoja, nasema watu wakikaa pamoja kwa kupendeza ni kama mafuta ya samani inayotoka kichwani, inashuka ndevuni, inashuka kwenye pindo ya, ina maana tukikaa pamoja mafuta yaliyo juu ya mchungaji yatashuka. Kanisa iwe na ushirika na mchungaji wao, na mchungaji awe na ushirika na kanisa lake. Sasa sio kwamba unajua, msikate ile connection iko hapa karibu, maana kichwa ndo kinaachia vitu huko chini. Hao walio chini wakikata connection hawatapokea kitu. Na ndivyo ilivyo maisha ya Pentekoste. Walikuwa pamoja kwa umoja. Leo umoja umekufa, umoja umekimbia ndani ya kanisa. Kila mtu anaishi kivyake, anataka mambo yake mwenyewe. Akija kanisani, mimi naingia tu pale, sipendi shida. Mbona kanisani kwa kazini kwenu unapata shida? Kwani hujaacha kazi? Ni kanisani tu ndo pabaya. Tukikaa sote pamoja tutaishi Pentekoste. Na jambo la tatu, waliomba sana kwa bidii. Ndio naishia hapo leo. Ina maana wiki hii tutaomba kadiri hatujawahi kuomba. Sema amen. Kuanzia kesho anza kujipanga. Kama utajisikia kufunga, funga. Yaani tutaomba the way hatujawahi kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama mfano, mimi vinavyokuhubiri leo, nilikunywa chai tu ili niweze kukaa vizuri kwa sababu nilikuwa na kadozi kidogo ka dawa. Mpaka sasa hivi nitakula jioni. Kwa sababu gani? Mungu akutendee na anitendee. Waliomba kwa bidii. Maombi ndio ina maintain ile wingu la Kipentekoste. Hakuna movement ya Roho Mtakatifu bila maombi. Ukitaka uishi maisha ya Kipentekoste, uwe mtu wa kuomba sana katika maisha yako. Maombi inaleta ile nguvu. Ndio maana ukiangalia generation, unajua zamani nilikuwa na, unajua mimi mtu akisema kwamba yule pastor ni mchawi, mimi kuchukulia kama ni mchawi inachukua muda sana mpaka Mungu anifunulie. Wanaosema yule pastor ni mchawi ni wale wazembe. Mwenzako anapiga magoti masaa 8, ako anamuita Mungu, kisha unaomba dakika 30, unasema yule ni mchawi. Yeye amechaji betri yake 8 hours. Wewe unachaji ka betri yako dakika 10. Mtakuwa pamoja. Mambo anayoiona utayaona wewe. Sikiliza, kuna level nyingine ya ulimwengu wa roho. Ili uweze kufikia vitu vikubwa unatakiwa masaa ya kutosha kwenye magoti. Hata Yesu amesema nini? Mnashindwa kukesha nami hata lisali moja. Maana kiwango cha chini sana cha Mkristo ni 1 hour ya maombi. Kwenye maombi time nayo inahesabika. Kina mitume walikaa siku za kutosha pale, wanaendelea kuomba Roho Mtakatifu awakute. Akuwakuta wanapiga story, akuwakuta wanacheza, walikuwa kwenye maombi. Ndio Pentekoste ilitokea. Hata kanisa ikipoteza maisha ya maombi, wasahau kuhusu miujiza. Yaani mtu anafanya mwaka kuanzia Januari to December anakulaka vibua tu na sangara. Unataka uishi Pentekoste kweli? Hapa ndo kuna samaki wengi hapa. Unasema samaki ni mwachie nani?
Wakati wengine acha samaki pembeni, tafuta uso wa Mungu. Tawapa mfano, mwaka jana nilifanya maombi, nilikataa kula ugali na wali. Yeah, nadhani hapana. Ugali, wali na ugali 1 year, mwaka mzima. Namuomba Mungu. Ugali ni mtamu. Ubwabwa ndio vyakula vyetu. Ugali, ubwabwa 1 year. Nakula maviazi mbatata ndio siatakaki, lakini niliala. Na niko mzima sijafa, sema amen. Na ninamuona Mungu ananipeleka viwango vingine. Hautaishi nguvu za Mungu. Mwaka jana kanisani kwangu nimefungisha daktari mmoja siku 3 kavu. Daktari wa macho. Sasa baba nitaweza, utaweza siku 3 kavu. Amepiga siku 3 kavu, muujiza uliotokea zile siku 3 anafanya operation. Alipomaliza watu wote ofisini kwake wanamheshimu, wasema huyu sio mtu wa kawaida. 3 days bila kula wala kunywa. Wakamleta mtu mmoja na jicho, alipoliangalia jicho kisayansi, jicho haliwezi kupona, lina maji maji. Akasema hili jicho haliwezi kupona, lakini acha nikuombee. Akamwombea, akamfanyia operation. After siku ya kufuata anafungua jicho linaona. Inafika wakati MICC to change viwango vyetu vya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa siku leo nimemalizia hapa, lakini kesho nataka pale ulipo tu mwambie Mungu utupe umoja katika kanisa letu. Sema amen. Unajua mfano hivi mtumishi wa Mungu yuko hapa, nikiwa na umoja na yeye, kuna grace itatoka ndani yake na kuja kwangu bila yeye kujua. Kwenye maisha tuko hivi, unajua hii maisha usielewe. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa anatembea na viatu, lakini akikaa pembeni yako maisha yako na change. Hujanielewa nasema nini? Kuna mtu mwingine anaweza kuwa hata viatu ana, lakini ile akitembea tu na wewe siku mbili tatu, kuna neema fulani vitu vyako vinaanza kuchange. Naeleweka hapa?